Areas.
Na tuelekee katika kaunti ya Kwale sasa ambapo mradi wa kurejesha hadhi ya maeneo ya misitu na miti iliyoharibiwa imezinduliwa katika kaunti ya Kwale.
Na mradi huo utakaojumuisha wakulima 65,000 katika maeneo ya Lungalunga, Msambweni, Matuga na Kinango unalenga kuwaleta mapato kwa njia ya kuuza hewa ya kaboni.
Wakazi watakaohusishwa wanatarajiwa kupanda miti ya kiasili na ya matunda.
Na Lawrence Ng'ang'a anaarifu zaidi.
Na mabadiliko ya tabia nchi yanayoendelea kushuhudiwa sehemu tofauti nchini, mradi wa Restore Africa umezinduliwa katika kaunti ya Kwale. Wakulima 65,000 wakielimishwa jinsi ya kufanyia urejesho maeneo ya misitu na miti iliyoharibiwa kwa kupanda miti na kukuza upya visiki vilivyokatwa.
Na kwa hivyo tunalenga kwamba tutaweza kusaidiana kuleta ulimwengu ulioendelea na ulimwengu ambao unaendelea pamoja, ili tuweze kurudisha hali ya hewa iliyo nzuri kwa kurejesha productivity katika mashamba yetu na misitu yetu.
Approach ambayo tutaitumia ni kuwa 60% tutajaribu kupanda miti na 40% tutaweza kutumia ile assisted natural regeneration, yani vile visiki ambavyo vimekatwa tuweza kuvilinda vikue tena. Na ile miti ambayo tutakao tumepanda tutahakikisha tutumia mbinu ya kuchimba vidimbwi, yani zaipit, ili kuweza kuweka mti katika zaipit. Na lengo kubwa la kutumia zaipit ni kuhakikisha ule mti unaweza kustawi humidity, mvua kwa kipindi kirefu.
Wakulima watapanda miti ya kiasili na ile ya matunda ili kujipatia riziki wakati watakapokuwa wakiendeleza mradi huo wa kutunza mazingira. Watakaokuza miti iliyonawiri watapata malipo ya ubadilishanaji na hewa ya kaboni.
Lengo kubwa ni kuwa tufikie miti milioni 4. Wale watakaokuwa wamefikisha ile miti milioni 4 watakuwa sasa wanaanza kulipwa kulingana na hewa kaa, kwa sababu tayari tuna wafadhili, tayari tuna wanunuzi ambao wako tayari kulipia zile carbon ambazo zitakuwa katika ile miche milioni 3.5 kulingana na wakulima 65,000.
Serikali ya kaunti ya Kwale imeweza kutenga 2% ya bajeti yake ya maendeleo katika mfuko wa Climate Change Fund, na kupitia mradi huu wananchi wetu wataweza kukaa chini na kuangazia vile ambavyo mabadiliko tabia nchi imeweza kuwaathiri na waweze pia kuwa na suluhu.
Mradi huu ukitambua sekta ya kilimo kama kiungo muhimu katika kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi, wakulima wametakiwa kujihusisha zaidi kwa minajili ya kuondoa umaskini na kumaliza njaa. Mradi huu pia utalenga kurutubisha mchanga unaotumiwa kufanyia kilimo.
Tutauunga mkono kwa sababu ni mradi ambao una malengo ambayo yanafikiana na yale malengo makubwa ambayo yako katika sheria ya Kwale Ecosystem Community Forest Association.
Na kwetu itakuwa rahisi. Tumefurahi sana sana na World Vision na Conservation Alive Kenya kwa sababu imefanya kazi ambayo ya inastahili ya kuleta stakeholders wote pamoja.
Ningetaka kuambia wawekezaji kama sisi kwamba kupanda miti ni kuzuri, kwa sababu unakuta watu hata wakija kule huku Mombasa ile holiday, watu watakuja wakisema kuna jua kali, kuna nini, lakini wapate ile nafasi ya kwamba hata akishuka kule baharini kuna mahali ataweza enda akasimama akapata ile hewa nzuri ambayo inaletwa na hii miti ambayo imetuzingira.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.